Na kwingineko, muungano wa wamiliki wa matatu umewataka wahudumu wote wa matatu kupunguza nauli kutokana na kupungua kwa bei ya mafuta humu nchini katika miezi 6 iliyopita. Kupitia mwenyekiti wao Simon Kimutai, wamiliki hao walisema kwamba baadhi ya matatu zinazosafiri hadi maeneo ya mashinani zimepunguza nauli kwa kati ya asilimia 10 na 15, lakini kuonya kwamba wanastahili kupunguza hata zaidi kutokana na kwamba bei ya mafuta imeshuka maradufu. Hata hivyo, wamiliki hao wamesisitiza kwamba kushuka kwa bei ya mafuta huenda kusibadilishe ama kusibadilike hasa katika sekta ya uchukuzi kutokana na gharama ya kununua vipuri.
We still urge our members who are providing services to improve on the reduction, but noting the factors of operations. We are optimistic that there will be more reduction on fares as the fuel prices come down. The challenge would be cost accounting, but we want to share this benefit with those using the service, passengers in this particular case.